Lift our hands up.
Ambia Roho Mtakatifu aweze kukuvisit.
Tell the Holy Spirit so that he can visit you.
Baba wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, narudisha mjakazi wako machoni pako.
Father, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I give your servant before you.
Roho Mtakatifu uendelee kumtumikisha, umtumikishe kadiri ya mapenzi yako.
Let your Holy Spirit, let your Holy Spirit minister to her. Let the Holy Spirit use her according to if it fits you, Lord, for her to prophesy, let her do it, Lord.
Ukiona ni vyema kuweza kuprophesy, aweze kuyafanya. Ukiona ni vyema aweze kufundisha, aweze kufundisha.
If it's okay with you, Lord, let her to teach, for her to teach.
Lakini Roho Mtakatifu robobobokosheketebokosha roloroboshila sandolorobosha, tekeleza Bwana na utumishi, tekeleza Bwana na utumishi, tumikisha mjakazi wako Faith kadiri utakavyo mwenyewe.
But let the Holy Spirit, let your Holy Spirit, oh Lord Jesus, let your will be done. Let your will be done. Use your servant, God. Since you need it, Jehovah.
Neema yako itoshe juu yake, nguvu zako zitiririke juu yake.
Let your grace, let it be sufficient. Let your power flow over her life.
Naomba shekina yako iendelee andabohorobosanta kushuka juu yake.
I pray for your Shekinah glory. Let it unveil into her life. Let her flow into her life.
Roho Mtakatifu, fanya kadiri utakavyo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Let your Holy Spirit use her the way you In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name.
Tunaamini ya kwamba utaitumikisha zaidi ya kawaida, na sote kanisani najua tunaenda kupokea, tutapokea chakula ya mbinguni, maana wewe ndio unajua kiu yetu, wewe ndio unajua njaa yetu.
We are giving her to you, Lord. That use her, Jehovah, in a mighty way. And all of us in the church, we know that we are going to receive. We are going to receive the food from heaven. For you know our thirst, Lord. For you know our thirst, Lord.
Ati kupitia mnenaji ambao umemwandaa siku ya leo, tuko na uhakika ya kwamba tutatoka mahali hapa mikono mitupu, tutatoka mahali hapa na baraka tele kutoka kutoka mbinguni, kwa jina lako Yesu Kristo, amen.
Use your servant, Jehovah. We are sure that you are going to feed us today. We are going to get out of today because of your name. Amen.
Shalom, my sisters and brothers.
Anasema shalom wa dada na wandugu, tafadhali mketi.
Please sit down. I have some thank yous to do.
Ako na asante ya kusema. Anamshukuru Yesu na Roho Mtakatifu.
I have to thank my beautiful daughter, Henrietta,
Anamshukuru mtoto wake Henrietta
and my beautiful son, John Peter.
na kijana yake John Pierre.
And I want to thank my daughter, Mercy,
Anataka kushukuru mtoto wake Mercy
who has been the translator
ambaye ninakuwa mkalimani.
and the mediator.
Anataka kuomba msamaha.
This is one church that I wanted to cancel.
Hii ni kanisa moja ambaye anataka kufanya ushauri, ambaye atafanya mara mbili.
I was double booked. But the prayer that these two people did,
Lakini ombi hao watu wawili wanafanya,
God stopped me from canceling.
Mungu alifanya ili asiweze kucancel ama kuingilia.
I supposed to be in Thika Road
Alikuwa awe Thika Road katika kanisa lingine leo, lakini
in another church today. But Bishop, my son, John Peter, and my daughter, Henriette, their prayers was answered by God.
kijana yake Reverend John Pierre na mtoto wake Henrietta, maombi yao yalijibiwa na Mungu.
So I want to say sorry.
So anataka kusema pole,
I had no intention of being here.
hakuwa na kauli ya kufika hapa, na nitawaambia ni kwa nini.
And I'll tell you the reason. Because these are the two people,
Kwa sababu hawa ndio watu wawili
they were working with my son, Bishop Solomon
walikuwa wanafanya kazi pamoja na kijana yake Bishop Solomon kutoka Lubumbashi, Kongo,
from Bashi, who became my spiritual son
ambaye alikuwa kijana yake wa kiroho
in December when I worked in Lubumbashi.
mwezi wa Disemba alipokuwa Lubumbashi.
He became my spiritual son.
Alikuwa kijana wake wa kiroho,
And he would speak to me daily.
na kila mara alikuwa anamuongelesha, alikuwa anamuinua.
He would uplift me. And when I told him God's asking me to come to Nairobi,
Jinsi alivyomwambia Mungu anamuitisha aje mji wa Nairobi, alinisikiza
he said to me, I have over 35 to 40 churches.
akamwambia ako na zaidi ya makanisa 35 hadi 40.
He said, Mama Faith, we are not short of meetings.
Akamwambia Mama Imani, hatutakuwa na upungufu wa mikutano.
But Satan had it all.
Lakini shetani aliyesikia yote.
At the 11th hour,
Katika saa ya mwisho
all those things collapsed.
hiyo mikutano yote ikaanguka.
Many of the reasons were
Sababu ya mingi ilikuwa ni nini?
that I go without money
Ya kwamba asiende bila pesa,
and I don't give money.
na yeye hapatiani pesa.
The Bible
Biblia inasema
that silver and gold have I none,
kwa kwamba mtumishi wa Mungu ambaye nimempa
such as I have in my spirit,
kama vile alivyo ndani ya roho, alikuja ili akapate kutugawia.
I came to share with you. There's no bottles of water.
Si mambo ya maji, hakuna chakula.
There's no food. The God that I work for,
Ule Mungu ambaye anamtumikia
He believes in giving soul food.
anaamini kwa kupatiana chakula cha roho,
He believes in giving manna from heaven.
anakupatiana mana kutoka mbinguni,
He believes in giving fresh manna
anakuwa kwa kupatiana mana ambayo ni nzuri, ambayo itadumu milele.
that will last forever. How many of you are here for the food that's been prepared,
Wangapi wenu hapa wako tayari kwa chakula ambacho kimetayarishwa,
that you'll eat afterwards
ambao mtakula baadaye, alafu unajaza tumbo lako?
and you'll fill your stomach? How many are here for the food that they have provided?
Ni wangapi wako hapa kwa sababu ya chakula ambacho kitaandaliwa?
Stand up. You're looking for food from the stomach. Stand up.
Kama uko umekuja hapa unataka chakula cha tumbo, simama.
This is the situation of the churches in Nairobi.
Hii ndio hali ya makanisa hapa Nairobi.
They have declined me
Wamemkataa
because it was all declined,
kwa sababu wote walimkataa,
and the coordinator was my son.
na ambaye alikuwa anaunganisha alikuwa kijana yake.
I didn't want to have anything to do with him.
Hakuwa anataka chochote kuhusiana na yeye.
Are you listening?
Je, mnanisikiza?
But his prayer,
Lakini maombi yake
he said, don't blame me, Mom.
alisema, usinilaumu mama,
I still want you to come to my church.
bado nahitaji uje katika kanisa letu.
Don't change your mind.
Usijaribu kubadilisha nia yako.
It is the power of their prayer.
Ni nguvu ya maombi yao.
Lift your hands to them.
Inua mikono yako juu yao, wasimama ili kuwainua mikono.
Stand up and I would not be here if they did not pray.
Singelikuwa hapa kama hawangeomba.
Bless the two.
Wacha tuwabariki.
It's the power of the insistent prayer.
Ni kwa sababu ya maombi yao.
Fine.
Nilikuwa ninakataa,
It's not me rejected.
sio mimi niliyekataa,
It's my Lord inside me rejected.
ni Yesu ndani yangu alikuwa anakataa, kwa sababu ni Mungu anayeishi na anaishi katika hekalu.
Because he's a living God. I'm his living temple. So if these people rejected, they rejected Jesus.
Kama watu wake walimkataa, walikataa Yesu.
Are you listening, people?
Je, mnanisikiza?
So bless these two people.
Wabariki hao watu wawili, wabariki na familia zao, bariki na huduma yao, bariki na hata ukoo wao mzima ukule Kongo.
Bless their families. Bless their ministries. Bless their extended families in Congo. They come from a tough country.
Wametoka katika nchi ambayo ni ngumu, hakuna kitu ambayo ina hakuna kitu ngumu kama
Nothing as easy as Kenya. Nothing as easy as Kenya. Their country needs prayers.
hii nchi inahitaji maombi.
For the amount of corruption
Nchi ya Kongo inahitaji maombi, ni kwa sababu ya nchi ambayo iko nayo.
that come from a country with challenges.
Kuna mambo mengi,
And it's the biggest country in Africa.
ni nchi kubwa katika Afrika.
Pray for them.
Tafadhali waombee, tafadhali waombee kwa sababu ya nchi ya Kongo, katika jina la Yesu, amen.
Pray for the country where they come from. In Jesus' name. Amen. Sit down.
Kaketi.
I was asking,
Nilikuwa nauliza Mungu
what does he want to talk to you?
anataka kuongelesha juu ya nini?
I just need to know how many minutes have I got with you?
Nataka kuambia kitu kabla kwa wakati mchache.
I just need to know how many minutes have I got to talk to you?
Nataka nijue, je, niko na dakika ngapi ya kuhudumu? They say preach until when the Holy Spirit will lead.
Should I be led by the Holy Spirit or controlled by you? Which one?
Je, atawaliwe na Roho Mtakatifu ama mnamtambua?
By your protocol, by your protocol or by the Holy Spirit?
Wana 1 hour.
How many of you want to be led by the Holy Spirit?
Wangapi mnataka mwongozwe na Roho Mtakatifu?
How many of you want to hear what the Holy Spirit wants to tell you?
Wangapi wanataka kusikiza kile Roho wa Bwana anataka kunena?
Stand up.
Simameni.
You want the Holy Spirit to lead?
Unataka Roho wa Bwana aongoze?
The Holy Spirit to lead?
Mnataka Roho wa Bwana aongoze?
Wave at the Holy Spirit.
Inua mkono wako juu ya Yesu.
Sit down.
Ketini chini.
What he wants me to say,
Kile Mungu anataka niseme,
you hear sermons every week, every week, every
Utasikia neno kila wiki, kila wiki, kila wiki,
And you can read
na unaweza soma
the Bible yourself.
Biblia wewe mwenyewe.
Is that correct?
Hivyo ni sawa?
Say yes, wave.
Sema ndio ukiinua mkono juu.
What he wants me to tell you
Kila nataka niwaambie,
is how he came into my life.
anataka waambie jinsi alivyoingia ndani ya maisha yake.
He wants me to share a testimony.
Anataka wapatie ushuhuda.
When you hear the testimony,
Utakaposikia ushuhuda,
it can enrich your life.
itabadilisha maisha yako.
How many of you do not want to hear a testimony? You prefer a sermon.
Wangapi hawataki kusikia ushuhuda, wanataka kusikiza neno?
Who wants a sermon? Put your hands up.
Wangapi hawataki kusikia ushuhuda, wanataka kusikiza neno?
Everybody wants to hear what God has done in my life.
Kila mtu anataka kusikia kile Mungu amefanya ndani ya maisha yake.
Are you sure you won't?
Uko na hakika?
Are you sure you won't go off to sleep?
Uko na hakika nyinyi wote?
You'll keep awake.
Lazima ukae macho.
The Bible says, by hearing testimonies,
Biblia inasema unaposikia ushuhuda wa ushuhuda,
your faith rises.
imani yako inainuliwa, kwa sababu Biblia
Because the Bible is a book
ni kitabu
full of testimonies.
ambayo ni mingi ya ushuhuda.
The Old Testament
Kitabu cha kale
is about people, what God
ni ya kuhusu watu wa kile Mungu alifanya,
has done in their life for the ones that obeyed, and what God did to the ones that did not obey.
kile Mungu amefanya miujiza kwa wale walioabudu, na kile ambacho Mungu alifanya kwa hiyo na wale wasioamini.
So today, it is important
Kwa hivyo leo ni muhimu
to read testimonies and to hear testimonies.
kusikiza ushuhuda, kuwasikiza ushuhuda
In the New Testament,
katika kitabu kipya.
it's all about
Ni yote kuhusu Yesu, kila alifanya,
Jesus, what he did. And we are Jesus followers.
na sisi ni wafuasi wa Yesu.
So before I start, the Holy Spirit wants to assess you.
Kwa hivyo kabla nianze, Roho Mtakatifu anataka kusaidia.
When I ask you,
Ninapowauliza,
how many of you are Christians, stand up, and how many of you are believers in Christ, stand up. Two different. First group, how many of you are Christians?
nataka niulize kwa wangapi wenu ambao ni Wakristo wasimame, na wangapi ambao wanamwamini Mungu ama believers wa Mungu pia wasimame. Kuna vikundi aina mbili,
There's a difference.
kuna tofauti.
If your pastors have been teaching you, you will know the difference.
Kama mchungaji wako amekuwa akikufunza utajua tofauti.
How many of you are churchgoers,
Wangapi wenu wanaenda tu kanisani
namesake Christians, and called Christians?
na wale ni Wakristo na wale wanajiita Wakristo?
Stand up. How many of you
Wangapi wenu
are believers in Christ and followers of Christ?
ambao wanamwamini ndani ya Yesu na wanafuata Yesu wasimame?
Stand up. Stand up. You're true believers of Christ.
Kuna wale ambao wanamwamini Mungu
You're true followers of Christ.
ambao wanafuata Yesu na wanafanya kile Yesu anawaambia wafanye.
And you do what Christ tells you. Thank you.
Asanteni.
You're the majority. So, this is about my life.
Kwa hivyo hii ni kuhusu maisha yake,
My life in Christ.
maisha yake ndani ya Kristo.
I was introduced.
Alikuwa kama gani?
I was introduced to you
Alikuwa amefanyiwa introduction kwetu
as Faith
kama Faith ama Imani or Mama Faith kutoka Australia.
or Mama Faith from Australia. That's not my origin.
Yeye origin yake, yeye hatoki Australia.
My origin,
Kaida yake kule alikotoka,
I'm 3 generation
yeye ni wa vizao vitatu
South African Indian.
kutoka Afrika Kusini na India.
I'm African like you.
Yeye ni Mwafrika kama sisi.
I'm African like you.
Yeye ni Mwafrika kama sisi katika mwili wa Kihindi.
In an Indian body. I have the same father as You have.
Ako na baba kama yule baba tuko nayo, lakini tuko na mama tofauti.
But we have different mothers. Get my identity correct.
Pateni utambulisho wangu sawasawa.
24 years ago, in Johannesburg, 6 gunmen came to attack us.
Miaka 24 iliyopita akiwa Johannesburg, wanaume sita walikuja kumshika.
I was a medical doctor doing medical research
Alikuwa ni daktari akifanya research kwa katika hospitali
with an American company.
katika idara ambayo ni kampuni ya hospitali ya madawa.
The job I did,
Ya kazi aliyofanya,
I was going all over the world
alikuwa anatembea dunia nzima
with conferences,
akiwa katika mikutano
talking to hundreds of doctors
akiongea na madaktari zaidi ya 100
about the new medication
kuhusu madawa mpya
that the Americans manufactured.
ambayo Waamerika wanatengeneza.
My job was to convince the professors
Lakini kazi yake ilikuwa abadilishe akili za maprofesa watumie dawa, kutumia dawa
to use the drug, to try their drug, and then buy it.
alafu wanunue.
Are you listening?
Je, mnanisikia?
So that was, I had 5 degrees to my name.
Hiyo ndio ilikuwa kazi yake aliyokuwa anafanya.
But then one day,
Lakini siku moja,
on the 10th of May,
siku ya tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 1999, wanaume sita waliokuwa na bunduki walikuja na wakamshika.
1999, 6 gunmen came and attacked us. We were saved.
Waliokolewa
We escaped.
na wakatoroka,
We went to
wakakimbia,
Australia.
akakimbilia Australia.
I didn't know Jesus.
Hakuwa anajua Yesu,
My family
familia yake
and the other 9 generation,
na watu na familia yake ingine 9,
we were all Hindus.
wote walikuwa Wahindi.
Hindus,
Wahindi,
Hinduism
kuwa katika Uhindi ni kama religion.
is a religion. If you've seen Indian movies,
Ukiona katika movie za Wahindi,
Bollywood movies,
ile movies za Wahindi,
the gods we worship
yale Mungu anaomwabudu kama Wahindi
as Hindus, they are statues with 6 hands.
ni vitu visanamu ambazo zimetengenezwa,
And we pray to the snake god.
wanaomba katika hao misanamu.
And we have 3.3 million gods and goddesses.
Wako na zaidi ya milioni 3.3 ya miungu ambao wanaabudu.
I was born in a Christian country.
Alizaliwa katika nchi ya Ukristo,
South Africa is a Christian country.
Afrika Kusini ambayo ni nchi ya Ukristo.
80% Christianity.
80% ni Wakristo.
Living there, growing up there, I rejected Jesus.
Akiishi pale, akiishi kule, akikua kule, alimkataa Yesu.
I rejected Christians because I would work with Christians, mix with Christians, go into churches and come out for 60 years.
Alikataa Yesu na Wakristo kwa sababu kitu moja na Wakristo, hakuwa anajichanganya na Wakristo, kwenda katika makanisa na kutoka kwa miaka 60,
For 64 years.
kwa miaka 64.
I read the Bible many times.
Alikuwa anasoma Biblia kila mara
I saw many movies about Jesus.
na alikuwa anaangalia movie mingi, sinema kuhusu Yesu.
But I kept looking for Jesus in Christians.
Alikuwa anatafuta Kristo ndani ya Wakristo, hakuwa anapata Kristo.
I didn't find it. The religion that's most amount of hypocrites is Christianity.
Watu wengi ambao ni wanafiki ni wale wanajiita Wakristo.
I could not see
Hangeweza kuona
Jesus in the people.
Yesu ndani ya watu.
They call themselves Christians.
Wanajiita Wakristo, wanaimba na kucheza, wanasema haleluya,
They sing and dance. They do hallelujah. But they do not walk in Christ's mind.
lakini hawatembei katika Kristo na kama vile Kristo.
That's the reason I'm asking you, are you a Christ believer or are you a Christian?
Na ndipo sasa nawauliza, je, nyinyi ni Wakristo ama nyinyi wale waamini ambao wanatafuta Kristo?
Are you listening?
Nyinyi ni Wakristo?
Are you listening?
Je, unanisikiza?
Raise your hand.
Inua mkono.
If you understand this
Mwaka wa 6
I was amazed when the Lord said to me, you will start with, go back to Nairobi.
alishangazwa Mungu alipomwambia, akimwambia rudi tena Nairobi,
I said, Papa, we got 5 billion people
akasema Baba, kwa watu bilioni 5 katika dunia ambao hawajui Mungu,
in the world that don't know Jesus. Why do you send me to Kenya again?
mbona unanituma nirudi Kenya tena?
He said, Kenya is in the doldrums.
Akasema Kenya iko katika kupanda na kushuka.
He said, Kenyans are losing faith in my son Jesus.
Akasema Wakenya wanapoteza imani katika Yesu Kristo,
They're starting to join the Muslims.
wameanza kuingia katika Uislamu,
They are after prophecy, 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 prophecy.
wanakimbilia juu ya unabii na unabii na unabii.
He said there only one prophecy.
Akasema kuna unabii mmoja tu,
And he just said the wrong thing.
akasema ni
I'm not here to prophesy.
hayuko hapa kupatiana unabii.
If you came for prophecy, please go home.
Ikiwa ulikuja hapa kwa unabii, enda nyumbani.
If you came for prophecy, please go home.
Ikiwa ulikuja kwa unabii, enda nyumbani.
If you came for prophecy, go home.
Kama ulikuja kwa unabii, tafadhali enda nyumbani.
He's given me permission to talk.
Je, mtamsikiza?
I can dismiss you in the name of Jesus.
Naweza waachilia mwende.
If you came for prophecy, please walk out.
Kama ulikuja juu ya unabii, tafadhali toka nje.
If you came for spiritual upliftment,
Kama ulikuja ili nafsi yako ikapate kutajirika na neno, keti.
you sit. If you came for spiritual upliftment, sit.
Kama ulikuja kutajirika kiroho, keti.
If you're a child of God,
Ukiwa mtoto wa Mungu,
God will give you the prophecy directly.
Mungu atakupatia unabii hapa kwa hapa.
He says in the Bible,
Anasema katika Biblia,
seek me and find me.
nitafuta madamu napatikana,
Call upon me and I'll answer.
napatikana nitalijibu.
He didn't say, come and ask for prophecy.
Akasema usikuje uangalie unabii.
What's wrong with you?
Nini mbaya na wewe?
You Kenyan children, you know Jesus more than me.
Watoto wa Kenya, mnajua Yesu kuniliko.
It's time now.
Ni wakati sasa
Stop following prophets.
muache kufuata manabii,
Don't you realize Satan's got a factory?
mjui ya kwamba ye Satani pia ako na kiwanda chake, anatengeneza manabii wake usiku na mchana,
He's manufacturing prophets by the day. He's manufacturing prophets by the day.
anatengeneza manabii wake usiku na mchana.
Are you listening?
Je, mnanisikiza?
Why will he send me for thousands of kilometers
Kwa nini alinituma kwa kutoka mbali mbali
for the sixth time to Kenya?
mara ya 6 Kenya hapa?
Why?
Kwa nini?
Why would he send me?
Kwa nini anitume hapa?
When you know the Bible, these are the preachers.
Kwa sababu mnajua Biblia. Je, mko na wachungaji wanafanya kazi nzuri?
They're doing a good job. Why would he send me?
Kwa nini alinituma?
Close your eyes and ask God, why has he sent me?
Funga macho yako naulize Mungu, mbona amenituma mimi? Angalia katika horizon hii hapa, angalia kivertikali ambapo utaunganika na Mungu wako.
Move on the vertical. Are you with me?
Je, mko pamoja nami madada zangu, ndugu zangu?
My sisters and brothers, after all that,
Baada ya hii yote,
I've got to give you a message of hope.
nataka niwapatie ujumbe wa tumaini.
There's hope in Jesus, but we need to know him and we need to hear him.
Kuna tumaini ndani ya Yesu, lakini lazima umjue na lazima umsikie.
The reason why I came
Sababu kwa nini nilikuja hapa Kenya
to Kenya for the sixth time,
mara ya 6,
my country
nchi yake
is called South Africa.
anatoka Afrika Kusini,
I was born in KwaZulu-Natal, if anybody knows.
anatoka KwaZulu Natal kule South Africa,
One person, yes. I'm a sugarcane farmer's daughter.
anatoka katika familia ya Shuke.
And for 64 years, I didn't know Jesus.
Kwa miaka 64 hakujua Yesu.
I was sad, miserable,
Alikuwa na huzuni, maisha yake chini.
relying on what people thought about me.
Alikuwa anategemea kwa yale watu walikuwa wanasema, aliamini kwa yale walikuwa wanasema.
I believed what they said. My mother is light in color.
Maisha yake ilikuwa ni kama rangi.
She's like Reverend Mama. Stand up, Reverend Mama.
Mamake ni kama Mama Reverend Henrietta mweupe.
Reverend Mama is light
Ni mweupe.
Now you can see Reverend Mama is light in color
Unaweza ona mama Henriette ni mweupe kwa rangi na huyu ni mweusi.
and I'm black. So my mother was like her color.
Mamake alikuwa mweupe kama wewe. Asante.
So my mother was too embarrassed to take me to anywhere
Kwa hivyo mamake alikuwa anaaibika kwenda na yeye pahali
because I didn't look like any of her children.
kwa sababu hafanani na watoto wake wanne.
She called me black girl.
Alikuwa anamwita msichana mweusi.
I grew up with this mindset that I was ugly, that I was useless.
Alikuwa na hiyo akili ya kwamba yeye ni sura mbaya na alikuwa hafai.
Indian families,
Katika familia za India
they look at the color of the skin
wanaangalia ngozi yako.
and they try to get the pretty girls married to good men.
Wasichana warembo wanaolewa na wanaume warembo.
They believe in arranged marriages.
Wanaamini kwa kuunganisha.
So I had a background
Kwa sababu yeye alikuwa na uzao,
that my mother always called me ugly
mamake kila mara alikuwa anamuita sura mbaya, na alikuwa anamwambia,
and said to me, "I know you, you'll marry a man
nakujua wewe utaolewa na mwanaume
whose wife died first, and the second wife died, and the man you'll marry, his third wife would have died."
ambaye bibi yake alikufa kwanza na bibi wa pili akafa, alafu yule mwanaume utaolewa naye hata mke wake watatu atakuwa amefariki.
So when a mother gives a curse, it is true.
Kwa hivyo mama anapopatiana laana ni ukweli.
So I grew up with that fear
Hivyo alikuwa na hiyo uoga jinsi alipokuwa ndio.
as a Hindu. I just thought to myself, why was I made different color?
Alikuwa anajifikirilia, mbona mimi nilizaliwa na rangi tofauti?
Why didn't I look like my mother?
Kwa nini sifanane na mamangu?
My father always comforted me
Babake kila mara alikuwa anamtia nguvu.
by saying that he had a sister that looked like me
Alikuwa anamtia nguvu akamwambia alikuwa na dada ambaye alikuwa anamfanana,
that died through tuberculosis.
ambaye alifariki na ugonjwa wa kifua kikuu.
So he used to always tell me
So kila mara alikuwa anamwambia
that I looked like his baby sister.
anafanana kama dadake mdogo.
And I wish I did not reincarnate into the baby sister.
Na anasema laiti singeleta rangi hii katika mtoto wangu msichana.
Hindus believe in reincarnation.
Alikuwa shamweka kando, amemtenga.
Are you listening to this?
Je, mnanisikiza?
That the person can be born again.
Ya kwamba mtu anayeongea amezaliwa tena.
So, cut story short,
Kwa hivyo kukata historia fupi,
I met a man who used to have girlfriends every 3 months.
alikutana na mwanaume, alikuwa ni mwanaume ambaye alikuwa na wachumba kila baada ya miezi mitatu,
He had plenty money.
anawatumia pesa.
He would always go for beauty queens.
Alikuwa anaenda kutafuta wale wasichana malkia warembo,
And by chance he met me.
na kwa bahati akampata na akamwangalia.
And he looked at me. And as he spoke to me.
Alipokuwa anamwongelesha,
I was very good in English.
alikuwa mzuri sana katika Kiingereza,
I was very studious.
alikuwa ni mtu wa kusoma sana.
He noticed something about me, that I wasn't like the average Indian girls.
Aligundua kitu kumuhusu, akagundua kwamba si kama wasichana wengine wa kawaida.
I spoke like a teacher.
Aliongea kama mwalimu,
And he said to me, "Are you a teacher?"
akamuuliza, je, wewe ni mwalimu?
I said, "No, I'm a student nurse."
Akasema hapana, mimi si mwalimu. Akamwambia yeye ni mwanafunzi ambaye anasomea nasi.
He said to me, "Your English is immaculate."
Akamwambia kizungu chako kiko imara.
He fell in love with my English.
Aliingia akampenda kwa sababu ya kizungu chake.
He fell in love with my intelligence.
Alimpenda kwa sababu ya akili zake.
And slowly, he said, "You're my ugliest girlfriend."
Na polepole akasema wewe ni msichana mrembo, msichana wangu ama girlfriend ambaye ni sura mbaya.
So the curse of my mother went to my boyfriend.
Sasa ile laana ya mamake ikaingia hadi kwa mchumba.
And this man married me.
Na huyu mwanaume akamuoa.
The reason he married me for,
Kwa nini alipomuoa?
he waited 4 years for me to qualify as a sister,
Alingojea miaka ili apate kuwa nurse, kama nurse.
as a nurse. He waited.
Alingoja
And he stopped going for pretty girls.
akaacha kwenda kutafuta wale wasichana warembo, kwa sababu alikuwa ni mtu ako na akili, kwa sababu alikuwa na akili na hekima.
Because I would challenge him with wisdom and intelligence. Are you listening?
Je, mnanisikiza?
So I thank God he put wisdom and integrity in me.
Kwa hivyo namshukuru Mungu aliweka akili na hekima ndani yake, hakuleta urembo.
He didn't put beauty. So he finally married me.
Kwa hivyo mwisho alinioa.
The time when we were getting married,
Wakati tulioana,
He said, "You're an ugly girl.
Alisema wewe ni msichana sura mbaya, nilingojea miaka 4 kwako.
I waited 4 years for you. You're a straight girl.
Wewe ni msichana ambaye uko sambamba,
You worry about education only.
unafikiria kuhusu masomo peke yake,
But you know why I married you?
lakini unajua ni kwa nini nakuoa,
That when we have children, they will follow the mother's example.
ya kwamba wakati utapata watoto watafuata njia za mama yao.
I only went to high school and I became a businessman.
Nilienda tu kwa chuo kikuu, akawa mfanyabiashara,
But having you as my wife, I know a guarantee of intelligent children."
lakini kuwa na wewe kama mke wangu, najua kupata na wewe watoto ambao wako na akili.
He's Hindu also.
Yeye pia naye ni Mhindi.
I believed in what people said about him.
Aliamini kwa yale watu walisema,
But there was one thing I did.
lakini kuna kitu moja alifanya,
I wanted to shine in my own intelligence.
anataka ang'are katika wakili zake.
So once I had his two children,
Wakati alipopata wale watoto wawili, akamwambia sasa, bado unanipenda?
I told him, "Now, do you still love me? Am I a good wife?"
Mimi ni mke mwema?
He said, "Yes.
Akasema ndiyo.
In a party,
Katika sherehe unamwagia whisky kileo na unanipatia na kunywa, alafu unachukua ufunguo wa gari,
you pour my whiskey and you give me to drink. And then you take the car keys away and you take care of me when I'm drunk.
alafu unanishughulikia wakati nimelewa.
And all the other Indian men
Lakini hao wanaume wengine Wahindi wanasikia wivu juu yako,
are jealous of you because their wives are showing punches.
kwa sababu kila mara wanataka mtu ambaye ako na nguvu.
You smile and you say, "Enjoy your drink, darling.
Wewe kila mara unatabasamu, alafu unamwambia jiburudishe na kinywaji chako mpenzi, nitakuendesha nikupeleka nyumbani.
I will drive you." He thought I was marvelous.
Alijua mimi ni wa ajabu.
So I knew that I can manipulate him.
Kwa hivyo nilijua, alijua kwamba anaweza mfuruga.
He had his way, and I wanted my way.
Alikuwa na njia zake, alikuwa pia naye anataka njia yake.
And I said, "Now we got two children.
Na sasa akamwambia tuna watoto wawili, wacha niendelee kusoma.
May I study more?" And so he's gone to rest with Jesus 9 years.
Na kwa hivyo saizi ameenda kupumzika na Yesu miaka 9 zilizopita.
True testimony,
Kupitia ushuhuda, huyu mwanaume alimsaidia, akamsaidia akapata degree 4,
this man helped me to get 4 degrees. And he let me become a doctor.
na akamfanya akawa daktari,
And I did marketing research.
akafanya marketing research na akaendelea kupanda.
And I rose like this. And even my mother, she said, "After all, you're intelligent.
Hata mama yake mzazi akasema, hata hivyo wewe una akili.
Are you listening?"
Je, unanisikiza?
But I didn't have Jesus.
Lakini hakuwa na Yesu.
But there was a God above all gods.
But kulikuwa na Mungu juu ya miungu zote.
I was praying to idols.
Alikuwa anaomba kwa miungu.
I stood in front of these idols with 6 hands.
Alisimama juu ya hizi miungu ambazo zilikuwa na mikono 6, na kila mara alikuwa anaziongelesha
And I used to talk to them. All the gods and goddesses.
hizi miguu zote na sanamu zote.
Why did you make me ugly?
Mbona ulinifanya nikawa sura mbaya?
Why is my mother hating me?
Mbona mamangu ananichukia?
Why do my brothers call me a black bitch?
Mbona ndugu zangu wananiita mwanamke mweusi?
Why do they treat me so badly?
Mbona wananishughulikia vibaya?
But there was a God above all gods.
Basi kulikuwa na Mungu juu ya miungu zote.
I want you to know there's an unseen God.
Nataka ujue kuna Mungu anayejibu.
He's God above all gods.
Ni Mungu ambaye ni juu ya miungu.
He's the God above all gods.
Mungu juu ya miungu zote.
He's the one God that we pray to.
Yeye ndiye Mungu juu ya miungu zote ambaye alikuumba.
At the age of 64,
Wakati alifika miaka 64 akabadilisha maisha yake.
he changed my life. I had a life encounter.
Alikuwa na maisha ambayo alikutana na Yesu, akasimama mita 2 mbele yake, na jina lake ni Yesu Kristo.
He stood 2 meters away. And his name is Jesus. I've seen a living Jesus.
Ameona Yesu mzima mzima.
He was wearing the shepherd's outfit.
Alikuwa na nguo kama ile ya leopard ama chui.
He had the veil on his face.
Alikuwa amejifunika uso.
I believed him to be a white man because I saw him on the picture frame.
Nikamwamini akiwa ni mwanamume mweupe, kwa sababu nilimuona pahali katika frame ya picha.
But the Jesus I saw in my bedroom
Lakini Yesu aliyemwona katika chumba chake hakuwa mweupe wala hakuwa mweusi.
was not white, neither was he black. He was in the middle.
Alikuwa katikati ya weusi na weupe.
He was of his own color.
Alikuwa tu na rangi yake tofauti, si mweupe, si mweusi.
Not white. He was Of his own tribe, the tribe of Judah.
Alikuwa na kabila lake, Kabila ya Yuda.
Many years later, when I went to minister in Ethiopia,
Miaka mingine baadaye, akienda kuhubiri pale Ethiopia,
I saw many people the same color of Jesus.
akaona watu wengi na rangi ile ya Yesu.
He had a color.
Alikuwa na rangi.
So then, I now believe there's a living God, that he could manifest
Hapo basi nikaamini ya kama kuna Mungu aishi, ya kwamba angejitokeza,
and stand 2 meters away
angekaa mita 2 mbali na mimi katika mwili wa wanadamu.
in human form. He's a God of impossibility.
Ni Mungu ambaye anaweza yale yasiyowezekana, na akabadilisha maisha yangu.
And he changed my life. Today, I want to encourage you.
Leo nataka niwatie moyo.
The reason I came to Kenya,
Kwa nini alikuja Kenya?
I came to tell you that Kenya is in danger.
Alikuja kukwambia Kenya iko hatarini.
The message I give you today
Ujumbe ambao niliwapatia leo ni wewe kusikia na ukazidi kupatiana na pia kwa majirani.
is for you to hear and to share with your neighbors. Kenya is threatened.
Kenya iko kwa hatari.
Satan's high on his horses.
Shetani yuko juu ya farasi wake.
The Lord said to me,
Mungu aliniambia
2 generations before you,
kuna vizazi viwili kabla ya sisi,
the people of Kenya were highly spiritual.
watu wa Kenya walikuwa ni watu wa kiroho sana, waliabudu na kusifu Mungu, Mungu yule mmoja na mioyo zao yote.
They praised and worshipped the one true God with all their heart. Something happened in the other generation
Kitu kilitendeka kwa hizi vizazi vingine
and your generation.
Katika uzao wa Noa, shetani akawashika.
Satan's attacking you. Satan's taking you away.
Shetani anawachukua mbali.
Satan's taking you away into a world of prophecy.
Shetani anawachukua katika anga ya unabii.
And over these 2 generations, the population of prophets have increased in your country.
Na hizi vizazi viwili, katika uzao wao, katika uzao wa unabii imeendelea kuwa mingi sana katika nchi ya Kenya.
Satan's manufacturing
Shetani ana kiwanda cha kutengeneza manabii, wa nabii kila mara,
prophets by the minute. And the quality of pastors
na hawa wachungaji ambao wanatoka wako wanapeleka injili ya Mungu chini.
is taking a nosedive. You're not aware of it.
Unajua, leo nataka usisimke na ukapate kuwa na nguvu katika Kristo.
Today, I want you to wake up and become strong with God. Do not be pushed aside.
Usidanganye kupelekwa hivi kando kando, ambapo mtu anakwambia ile kanisa ina nguvu sana, huyo mchungaji anapoongea hiyo nguvu,
When your friends tell you that church is powerful, that pastor, when he talks, that power, don't believe it.
usijaribu kuamini.
The power is in Jesus.
Kuna nguvu na ziko ndani ya Yesu peke yake, sio kwa wanadamu, sio kwa wanadamu.
Not in man. Not in man. Please remember.
Tafadhali kumbuka, tafadhali kumbuka ya kwamba shetani, rafiki yako ambaye anakuja kukwambia
Please remember. That is Satan. Your friend that's coming to tell you, she's programmed from Satan to lure you away.
hapa, kimbia kutoka kwa shetani. Shetani anataka kukupotosha.
The Bible says Satan masquerades as an angel of light.
Biblia inasema shetani anatembea kama malaika wa Mungu,
He comes in a camouflage.
anakuja kama amejificha katika rafiki yako wa karibu, anatumia mamako, anatumia babako, anatumia mtu mwingine, kutumia rafiki yako, kutumia yeyote yule akutoe katika njia,
In your closest friend. He'll use your mother. He'll use your father. He'll use another pastor. He'll use your best friend. He'll use anyone that you trust to take you away. Be wide awake and aware.
kukutoa katika njia moja.
Are you listening?
Je, mnanisikiza?
I came with a message.
Nilikuja na ujumbe.
I don't go to countries without fasting to come to your country.
Yeye haendi katika nchi bila kufunga kuja kwa nchi yetu.
I fasted 42 days.
Alikesha akafunga kwa siku 42
At my age of 76,
kwa miaka zake za 74 kuona Mungu.
to seek God. What's the message?
Je, ujumbe ni nini?
For country number 1 was Morocco.
Kwa nchi ya kwanza ilikuwa Morocco.
He gave me the message.
Akakupatia ujumbe wa Morocco.
What to pray.
Akamwambia nini ataomba
When we are in prophetic ministry,
katika huduma ya unabii.
we spend a lot of time
Wanakaa sana muda mrefu,
listening and listening and listening.
anakaa sana kwa muda mrefu akisikiza na Na kusikiza na kusikiza na kusikiza na kusikiza.
And then hearing and hearing and hearing. There's a difference in listening and hearing.
Kuna utofauti kwa kusikiza na kusikiza.
So in prophetic ministry,
Kwa kiti katika hii huduma,
those who are ordained in their mother's womb
wale ambao waliwekwa utakaso katika tumbo za mama yao kama manabii wanakaa sana kwa kila mara katika magoti, katika pahali palipojificha, wanakaa sana katika milima.
as prophets, we spend more time on our knees in the secret place. We spend more time on mountains. Are you listening?
Je, unanisikiza?
Please learn to identify who is who in the zoo.
Tafadhali, tafadhali kaa na ujiulize na ujue ni nani kati yetu ambaye tuko pamoja naye,
Come wide awake and alert.
ambaye atakufanya macho zako zione.
If you are children of the Most High God,
Kama wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai, kama ndani ya maji umebatizwa na mchungaji wako akakubatiza katika Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, then unastahili uulize Roho Mtakatifu
if you baptize in water and your pastor baptized you with the Holy Spirit fire, then you entitled to ask the Holy Spirit for the gift of discernment,
akupatie utambuzi, kujua mazuri kuliko ya Ni gharama ambayo mmepewa kwenu.
to discern right from wrong. It is a gift that's available to you. So the Holy Spirit, when looking at a person,
So Roho Mtakatifu ambaye anapoangalia mtu
he look with your spiritual eyes and know his hidden agenda.
atakuangalia na macho zako za kiroho na atajua kila ambacho kimejificha ndani yako.
We're in a bad time right now.
Saa hizi tunaishi wakati ambao ni mbaya sana.
Jesus is coming again.
Yesu anarudi tena,
He's looking for the spotless bride.
anatafuta hawa watu ambao wanamtafuta kwa maombi,
We must be the spotless bride.
anatafuta wale bibi harusi ambaye anamtafuta.
Let us not be like the ones our neighbors and everybody else.
Wacha tusiwe kama majirani yetu ama hao wengine, wacha tupate kuwa wachache ambao God ya Mungu atakuja kuwachukua.
Let us be the few that God will handpick. Break away from the crowd.
Tokeni katika mkusanyiko, toka.
Move. Stop pleasing people.
Wacha kufurahisha watu, toka kutoka kwa marafiki, wao watakushusha chini, watakwambia hii ni nzuri, oh, unakaa mzuri, oh, unakaa kupendeza.
Break away from friends that pull you down. That tell you this is a beautiful chair. Oh, you look so beautiful. Oh, you look lovely. She's got a hidden agenda.
Ako na nia ambayo imejificha.
Stop getting lured away.
Wachana na wewe, atakutoa katika njia.
Wake up.
Toka, amuka, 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 kila mtu amuka.
Wake up. Wake up, Kenya. Wake up. Nigeria went down.
Nigeria imeenda chini,
The country where I'm born is going down.
nchi ya Nigeria imeenda chini, namba nchi ya tatu
Number 3 country, which was very spiritual, Kenya, you're going down.
ambayo ilikuwa kiroho sana, Kenya pia tunaelekea chini.
God wants revival.
Mungu anataka ufufuo ndani ya Kenya.
God is making some of the very good bishops and pastors to push revival.
Mungu hapo anafanya wahubiri, wachungaji na mabishopu wachache wasukume ufufuo ndani ya Kenya.
Don't be taken away with sweet talks.
Tafadhali usipotoshwe na mambo matamu matamu.
Stop going to this church, that church, that church, that church.
Wacha kwenda kwa hii kanisa, hii kanisa, hii kanisa, wacha.
Stop! It's the same Jesus.
Ni huyo Yesu mmoja
In you, in you, in you.
ambaye yuko ndani yako na ndani yako na ndani yako.
The same Jesus in me.
Sema Yesu ndani yangu.
Stop doing this.
Wacha kutangatanga kwa kanisa.
Are you listening?
Je, mnanisikiza?
Are you prepared to change?
Je, mko tayari kubadilika?
Are you going to stop playing circus with churches?
Mtaacha kutembea mkiomba katika makanisa kwa makanisa.
Stop running after prophecies.
Wacha kukimbia kutafuta unabii.
Do you know who's prophesying to you?
Unajua ni nani ambaye anawatabiria?
I've been to Mombasa.
Amekuwa Mombasa.
The Holy Spirit showed me the places where witchcraft is sold for superpower pastors.
Roho wa Bwana akamwonyesha kule ambapo kuna uchawi unauzwa, ambapo watumishi wa Mungu wanaenda kwa kupata nguvu za kutumia kanisani.
When I worked 14 days in Dar es Salaam,
Alipokuwa siku 14 pale Dar es Salaam,
I asked the Lord, why am I here?
akauliza Mungu, mbona niko hapa?
He said, I'll show you the superpower pastors,
Akamwambia, nitakuonyesha wale wachungaji ambao wanatumia nguvu za wale ambao ni manabii ambao wanatumia nguvu za giza.
the superpower prophets. In all the crusades they were with me.
Katika kila crusade alipoenda,
So the Lord will tell me, this beautiful son, he loves you, keeps on saying, oh, mommy, you are such a lovely mommy.
so Mungu angemwambia, huyu kijana mzuri mrembo anakupenda, anapenda kuita mama mama.
But he's using superpower.
Lakini hapo anatumia nguvu ambazo ni za giza.
Are you listening?
Je, mnanisikiza?
Today,
Leo
Jesus' business is gone in the hands of Satan.
Mungu Yesu katika biashara zake ameachilia mikononi mwa shetani.
Are you listening?
Je, mnanisikiza?
And you must not be an easy target
Msiwe wepesi ambao mtakamatwa kukimbia mkitafuta unabii.
to run after prophecies. Are you listening?
Je, mnanisikiza?
I felt so sorry for the Tanzanians.
Nilisikia huruma sana kwa Watanzania.
Some of them were totally broke.
Wengine walikuwa hawana hela.
The prophets were doing things for them
Kuna wale manabii walikuwa wanafanya vitu kwao na kazi yao ni kuchukua hela kutoka kwao.
and keep drawing money from them all the time. It was so sad.
Ilikuwa ni huruma sana.
They were using charms.
Wanatumia madawa.
Here, when I worked in Machakos in 2015,
Hapa alipoenda pale Machakos mwaka wa 2015,
I worked with 8 people.
alikuwa na watu 8,
3 in the group were using charms.
watatu katika kundi walikuwa wanatumia madawa.
We went to do lots of work together.
Walikuwa wanafanya kazi mingi na kutumia madawa.
They were using superpower.
Walikuwa wanatumia nguvu za giza.
When I'd speak to them alone, and I said, son, don't do this.
Ninapoongelesha peke yangu na namwambia, kijana wangu usifanye hivi,
Don't use this power.
wacha kutumia hizi nguvu,
It's got a short expiry